Habari mtazamaji wa PMP TV, karibu katika makala yetu maalum. Kipindi hiki cha makala maalum leo tutaangazia shule ya sekondari Nyamongo iliyoko wilayani TARIME mkoani Mara. Shule hii inapatikana umbali wa takriban kilomita 45 kutoka TARIME mjini hadi Nyamongo. Ni eneo pekee ambalo liko karibu na mgodi wa Acacia, mgodi wa North Mara unaojihusisha na masuala ya dhahabu, yani North Mara Gold Mine. Lakini leo hii ninachovutiwa zaidi kusogea katika shule hii ya sekondari Nyamongo, shule kongwe iliyoanzishwa mwaka 1996, shule ambayo ina historia kubwa. Kilichosababisha nifike mahali hapa ni kutokana na swala la serikali ya awamu ya tano kujizatiti na kujibainisha katika dhana ya elimu bure. Elimu bure imekuwa na faida mbalimbali, lakini swala la elimu bure limekuwa na changamoto mbalimbali katika shule za msingi na sekondari. Mathalani pia limekuwa na faida, lakini changamoto mojawapo ni pamoja na ukosefu wa madawati, vyumba vya madarasa, maabara na maeneo mbalimbali. Lakini hayo yote kwa shule ya sekondari Nyamongo si kitu, bali changamoto kubwa inaonekana katika shule hii ni upungufu wa madawati. Shule hii ina miundombinu mizuri, lakini kilichosababisha PMP kufika hapa ni kutokana na changamoto ya kutokuwepo kwa madawati kwa wanafunzi hawa. Umekuwepo umoja wa wanafunzi waliosoma shule hii ya Nyamongo Sekondari kuanzia mwaka 1996 na kuendelea. Wanafunzi hawa wengine ni madaktari, walimu, waandishi wa habari na hata fani mbalimbali. Wameweza kujikusanya kwa pamoja na kuwa ni marafiki wa shule ya sekondari Nyamongo, yani Friends of Nyamongo Secondary Fund. Kwa mchango wao bila kuishirikisha serikali, wameamua kujitolea na kuchanga michango mbalimbali na kujitolea madawati katika shule hii. Mathalani, na hili ndilo haswa lililotuleta. Maana hata maandiko husema, mkamate sana elimu, usimwache ende zake, maana yeye ni uzima wako. Basi kauli hii inatekelezwa na hawa marafiki wa Nyamongo Sekondari ambao leo hii wanatusukuma nasi tuweze kufika hapa. Ninayekuletea makala hii basi ungana nami Magesa Lauren ambaye nakuletea makala hii na simulizi hii, lakini pia nyuma ya kamera niko naye Patience Ponsian. Tafadhali ambatana nami kila atakapopita na tupate maelezo pia kwa baadhi ya watu husika na jinsi gani walivyofanikisha, na tukutembeza maeneo mbalimbali ya Nyamongo. Karibu na ambatana nami.
Mimi naitwa Barua Nkuru, ni mkuu wa shule Nyamongo Sekondari TARIME. Ndugu wana PMTV, nawakaribisha katika shule hii angalau kuangalia ni namna gani ambavyo shule inafanya maendeleo na kwa namna gani na mapungufu kadhaa katika kuleta wanafunzi kujifunza. Huko nyuma tulikuwa na mapungufu ya samani, hasa madawati, ambayo kwa namna nyingine wadau wengi wameona kwamba hili swala ni la muhimu na wameamua kuchangia, hasa hawa wa FONS, yani Friend of Nyamongo Sekondari, ambao wako sehemu mbalimbali, Dar es Salaam, Mwanza, Arusha. Kwa namna moja ni kwamba wameguswa na wamechanga madawati, angalau sasa hivi wanafunzi wanaweza wakakaa comfortable bila tatizo. Mimi nipende tu kukaribisha wadau wengine ambao wana mapenzi mema na hawa watoto wa Nyamongo ili kusudi waweze kuwachangia madawati yao ya kutosha katika kujifunza. Madawati tuliyopata kutoka kwa wadau mbalimbali, nahakikisha kwamba tutayatunza kwa ajili ya watoto wetu wanaosoma na wajao kwa miaka mingine. Pia nitaomba wanafunzi ambao tunawafundisha hapa jitahidi kuwa na uangalizi mzuri katika mali tunayoipokea, kwa sababu ni wazazi wao na walezi wao wanaojitahidi kuwasaidia kwa ajili ya kujifunza. Nyamongo Sekondari ni shule ambayo iko ndani ya wilaya ya TARIME. Iliwahi kutoa vijana wengi miaka ya nyuma ambao tayari wako huko nje wanafanya kazi. Wengine ni mainjinia, wengine ni madaktari. Kwa mfano Dr. Simon Shasha ambaye ni mganga mkuu kwa Arusha, pia na wengine wengi. Mimi ni shauri wakazi wa Nyamongo na wananchi kwa ujumla na wanaoniangalia katika TV hii, niwaombe tuhimize watoto wetu ili wapate elimu nzuri ambayo itawasaidia kwa maisha ya baadaye.
Tuwahimize waachane na mambo ambayo kwa mfano ni kutumia madawa kulevya, kukaa utoro, kusingizia masomo ni magumu. Waje wajifunze. Hata waliopita huku nao walipita katika mazingira hayo haya, lakini walijitahidi wakapambana na wamefanikiwa.
Na mtazamaji, kama ulivyomsikia ni mkuu wa shule wa sekondari Nyamongo, na hapa niko katika mazingira ya shule ya sekondari Nyamongo iliyoko wilaya ya Tarime mkoani Mara. Ni miongoni mwa shule zinazofanya vizuri, na kama ulivyomsikia mkuu wa shule akielezea marafiki wa Nyamongo Secondary School, yani Friends of Nyamongo Secondary, walivyojitoa kwa ajili ya madawati kwa ajili ya vijana kukaa. Kulia kwangu na nyuma yangu kama unavyoona ni maeneo mbalimbali, kuna madarasa kutoka hapa shule ya sekondari Nyamongo, lakini pia tunaelezwa pia kuna bwaro kwa ajili ya wanafunzi kuweza kupata chakula. Ni bwaro zuri kabisa iliyojengwa, ni shule ambayo imejengwa kwa umahiri kabisa na miti yenye vivuli vizuri kabisa, ambapo wanafunzi wanaweza kupata muda mzuri kabisa wa kutafakari na kusoma vizuri maeneo yao. Ni kushoto pia nako pia ni maeneo ya mazingira ya Nyamongo Sekondari. Sasa hapa tunakupeleka kwa mkuu wa shule kama alivyotuahidi atuoneshe sasa ni madawati ambayo watu marafiki wa Nyamongo Sekondari wakiwemo watu wanaokaa hapa Nyamongo Sekondari, lakini pia ni shule ambayo imetoa madaktari kama ulivyomsikia. Mganga mkuu wa mkoa wa Arusha Dr. Simon Chacha pia ni miongoni mwa watu hawa, mainjinia, waandishi wa habari na watu mbalimbali. Sasa twende tuone na tujivunie ukongwe wa shule hii. Karibu na endelea kutazama PMP TV. Mimi ni Magesa Laurian. Na mtazamaji wa PMP TV, kama tulivyokuambia tayari nimekwisha wasili eneo hili. Hii ni moja wapo ya darasa ambapo mwalimu ataweza kutuelezea. Naona madawati mazuri, viti vizuri sana vinapendeza, mathalan kama vile chuo kikuu. Naam mwalimu, kama mkuu wa shule sasa tungependa pia tupate maelezo sasa kuhusiana na haya madawati.
Ndio. Tunayo haya madawati kama mnavyoyaona yako 53 ni ambayo tumeyapokea kutoka kwa wadau mbalimbali walioguswa kwa watoto wao wanakaa chini, wakaona ni vema angalau watupe msaada wa viti kama hivi mnavyoviona.
Mnajisikiaje Nyamongo Sekondari kuwa ni miongoni mwa wadau ambao ni wazalendo wamesoma hapa na kujisikia kutoa msaada kama huu?
Tunajisikia vizuri sana. Tunaomba kama ni wengine basi waige amini nani kama hii.
Na kuhusiana na hizi formula vipi, labda wanafunzi wanapata ustadi mzuri wa kuweka labda vitabu vyao ama madaftari yao pia labda na kuandika vipi, unazungumzia hakuna usumbufu wowote labda?
Hamna usumbufu. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano haya madawati kwa hapa ni sehemu ya kuandikia na kwa chini yake kuna sehemu imetengenezwa kwa ajili ya kuwekea daftari. Kwa hiyo hata vijana wenyewe wakija huku wanafurahia sana, sio kama ilivyokuwa ya zamani.
Labda nikuulize tu changamoto, kuna wengine wanaandikia mkono wa kushoto, wanakaa kushoto. Vipi na hili umeweza wamelitatua kwa hawa wadau wa Nyamongo Sekondari?
Wapo wanaoandikia mkono wa kushoto na tumeshatoa taarifa kwa yale yanayotengenezwa, basi wametengenezwa ambayo ni ya kutumia mkono wa kushoto.
Ama hakika kitunze kidumu. Na haya ndio mambo ya Nyamongo Sekondari. Ni shule kongwe, shule nzuri yenye mazingira mazuri ambayo wadau hawa wa Nyamongo Sekondari wameweza kutoa kama ulivyosikia, wako mikoa mbalimbali pamoja na hapa hapa Nyamongo. Basi huyu ndiye mkuu wa shule ambaye ametuweza kutuelekeza. Ni washukuru sana wadau wa Nyamongo Sekondari mliofanya mchango huu kuweza kuwafanya watoto wetu wakae chini. Ama hakika mlichotoa Mungu atawabariki. Mmefanya mchango mkubwa wa maendeleo haya, na sasa ambapo hususan serikali inaelezea hususan changamoto ya elimu bure. Basi elimu bure si bure tu, bali wadau wa Nyamongo Sekondari wameweza kuona kuchangia. Nikuombe basi wewe mtazamaji wa PMP TV, mdau wa Nyamongo Sekondari, ukiwa popote pale, hata shilingi 10 yako pia inaweza kusaidia. Kama unaweza kuguswa pia kuchangia hata dawati moja pia, wakati ni sasa. Usisite, utapiga simu kupitia namba itakayopita hapo ya skrini pia kuweza kuwasiliana na mkuu wa shule, lakini pia unaweza kuwasiliana pia na group la marafiki wa Nyamongo Secondary School ambayo namba zake zitapita hapo, au moja kwa moja kama unaweza ukatuona PMP TV, basi moja kwa moja tukapata michango yako nawe ukanani, maana kutoa ni moyo sio utajiri. Na mtazamaji, ama hakika nahisi fahari kubwa zaidi sana PMP TV kuweza kufika maeneo haya. Niko katika eneo kubwa sana kama unavyoona, mpangilio mzuri wa viti mpaka mazingira yanavutia. Sasa sijajua hapa ni wapi, lakini kama ni ukumbi mkubwa ama lecture hall, mimi sijui. Hata wewe bila shaka unajiuliza na unatamani ujue, je, hapa ni wapi? Na ni Nyamongo Sekondari, sio Dar es Salaam wala wapi.
Basi niko na mwenyeji wangu kama kawaida ambaye ndiye mkuu wa shule ya Nyamongo Sekondari, anaweza kutuelezea hapa tuko wapi na panahusika na nini. Karibu.
Hapa mko kwenye ukumbi wa shule tunautumia kwenye mikutano, kwenye mihadhara, kwenye kongamano, wanafunzi wanatumia ukumbi huu.
Labda ukumbi huu ninavyoona jinsi unavyopendeza kabisa na mikutano yenu, labda unaweza ukachukua watu wangapi?
Ukumbi huu unaweza ukachukua watu zaidi ya 600.
Zaidi ya 600.
Ndio.
Aha.
Ndio.
Na kwa hiyo mahafali zimekuwa zikifanyika maeneo haya pia.
Ndio. Ndio.
Mtazamaji, hapa ni Nyamongo Sekondari, kama nakwambia, huu ni ukumbi, kumbe ni ukumbi wa wanafunzi ambao unaweza kuchukua mikutano kama ya wazazi, vipo vikao mbalimbali pia wanakutanikia hapa hapa. Ina maana hekima na maamuzi mbalimbali ya vikao yanatokea hapa hapa katika huu ukumbi. Kumbe mahali hapa ni mahali pa heshima, mahali pa maamuzi. Nilijua niko chuo kikuu, ama hakika Nyamongo Sekondari yapendeza sana. Huko nami Magesa Laurian na niko na mwenyeji wangu ambaye ndiye mkuu wa shule anaitwa
Baru Wankuru.
Baru Wankuru. Naam, tuko pamoja na nitakupitisha kila mahali kama nilivyokuahidi, na uangalie ujue Nyamongo Sekondari. Kumbe si majengo tu, ukiona vyelea ujue vimeundwa. Naam, mtazamaji, hapa niko nje ya ukumbi kabisa. Huu ukumbi ni wa mikutano hapa Nyamongo Sekondari, lakini pia kama ulivyoona mazingira ni mazuri sana. Sasa hivi ni muda wa kama saa 11 hivi jioni kwa saa za Afrika Mashariki, nikiwa hapa Nyamongo na ni wilaya ya Tarime mkoa wa Mara. Mbele yangu kama unavyoona pia ni wanafunzi wa shule ya sekondari Nyamongo, na huu ni muda wa remedial class ambao wamerudi masomo ya jioni. Lakini pia wanafunzi, unajua shule bila wanafunzi ina maana si kitu chochote. Shule bila wanafunzi si kitu chochote. Basi nalazimika kumfuata mwanafunzi mmoja baada ya mwingine naye aweze kutuelezea ni jinsi gani wanavyofurahia kabisa, hususan kupata madawati haya katika ile eneo hili la Nyamongo Sekondari. Basi hapa nakutana na mwanafunzi mmoja baada ya mwingine, nao wataweza kutueleza. Na mtazamaji wa PMP TV, tayari hapa nyuma yangu kama unavyoona ni vijana wanapendeza. Ama hakika hii ndio Nyamongo Sekondari, fahari ya Nyamongo, fahari ya Tarime. Hii shule kwanza nikupende kuambia kwamba ni ya serikali, sio shule binafsi ama private school. Hii ni shule ya serikali, lakini mazingira yake ndio kama unavyoyaona. Basi hapa nimebahatika kukutana na baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari Nyamongo, watajitambulisha majina yao kila mmoja, na nitakayemhoji pia atatuambia anasoma kidato cha ngapi. Naam, nipende kufahamu habari yako.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Fanueli Magasi.
Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Kidato cha nne. Fanueli, kumekuwa na, hebu tazama jinsi mlivyo na shule nzuri, ina mazingira mazuri kabisa. Unawaambia nini, unajivunia nini kuhusu shule yako?
Shule yangu najivunia kwanza, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uwepo mimi kuwa hapa hivi. Kwa sababu shule ina mazingira mazuri, wanafunzi wapo smart, walimu wa kutosha, japokuwa tuna upungufu wa walimu wa sayansi, ila walimu wa hati wapo wa kutosha, na wanafunzi kwa kweli wana ushirikiano mzuri. Najivunia kuwa hapa.
Aha, Samuel Fanueli, kama ulivyozungumza Fanueli kwamba mna mazingira mazuri pia. Tunazungumzia swala la viti. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya ukosefu wa viti. Tumeshuhudia vijana wakati mwingine wamekuwa na idadi kubwa sana, hususan wakati wa elimu bure, vijana wamekuja kwa idadi kubwa sana. Unazungumzia changamoto ya viti na unazungumzia vipi marafiki wa Nyamongo Secondary School waliowaletea viti hapa, msaada wa viti hapa shuleni kwenu?
Kwanza nipende kushukuru serikali yetu hii kwa kutoa elimu bure, japokuwa imekuwa ni yenye changamoto kubwa sana. Maana shuleni kwetu kumeongezeka wanafunzi wengi sana kiasi kwamba hadi upungufu wa viti umekuwa ni wa shida sana. Vile vile nashukuru mkuu wa shule kwa wazo lililomjia kichwani ama na serikali yake iliyoweza kumencourage kuweza kufanya hili jambo la kuomba wazazi wetu swala waweze kutuchangia kupata viti shuleni. Nawashukuru sana kwa sababu sasa hivi wanafunzi wote wana viti, wanajisomea kwa raha.
Hawa marafiki wa Nyamongo Sekondari waliowaletea viti unawazungumziaje wao?
Niseme kwamba Mwenyezi Mungu tu aweze kuwabariki kwa sababu sehemu waliotoa ni kubwa sana, aweze kuongezea sehemu ile walioweza kutoa. Niwashukuru sana.
Amina. Samuel, bila shaka pia na wewe una ndoto zako, unataka kuwa nani? Ndoto zako ni zipi hasa miaka 5 ya baadaye, Fanueli wa baadaye?
Yeah, I'm like to be a doctor.
To be a doctor. Aha. Na Dr. Simon Chacha, wewe ndiye mganga mkuu wa mkoa wa Arusha na wewe ni zao la hapa hapa Nyamongo Sekondari. Yupo kijana Fanueli, yuko form 4 sasa hivi, anatamani kuwa dokta na atakuwa daktari. Ulivyokuwa daktari, ni masomo gani ambayo lazima nisome?
Kuna biology ndio imeconsist sana sana, biology, physics and chemistry. Sana sana PCB ndio imecontain, ndio imelazia kwenye upande wa watu ambao wanahitaji kuwa na madokta, vile vile na PCB.
Kijana yuko vizuri. He's a doctor. Basi asante sana Dr. Fanuel.
Thank you.
Asante sana. Lakini pia pembeni yangu pia yuko mrembo mzuri pia. Lakini sasa hivi kaa mbali na watoto wa shule, kaa mbali na wanafunzi, moto utakuwakia. Ni wanapendeza na wako na maadili mema. Sasa usithubutu, lakini kumshauri mwanafunzi ni vizuri. Habari yako?
Habari yangu nzuri.
Ndio, uko unaitwa nani, unasoma kidato cha ngapi na unapenda kuambia nini watazamaji wa PMP TV kuhusiana na shule yako?
Naitwa kwa majina naitwa Grace Amos. Nasoma kidato cha 4 katika shule ya Nyamongo Secondary School. Napenda sana kuambia watu wa Tanzania wengine kwamba shule yetu ni nzuri sana, ina majengo mazuri, walimu, japokuwa tuna walimu upungufu wa walimu wa science, walimu watu wanajitahidi sana. So ningependa kuwakaribisha hata wanaodhani kwamba eti sio masomo ya kusoma, waweze kurudi shuleni na waweze kukaribia katika shule yetu ya Nyamongo Secondary School.
Vipi unazungumziaje huu mchango wa marafiki wa Nyamongo Secondary School, Friends of Nyamongo Secondary School, kuwatupatia kuguswa kabisa na tatizo lenu na bado wanaendelea mpaka sasa hivi kuwaletea msaada wa viti?
Mimi ningependa tu kuwashukuru kwa sababu wanapenda kuona watoto wao wanaendelea kusoma na kupata elimu, kama ili mradi watakapokuwa na mazingira mazuri ya kusoma, kwa mfano viti, walimu wa science na vitu vingine vingi vinavyokuja kufundisha kwa walimu. Ningependa tu kuwashukuru, niweze kuambia waendelee kuwa na huo moyo wa kutoa ili kusaidia Nyamongo iweze kuwa nzuri na yenye watu wanaojielewa na wenye elimu kubwa.
Grace, hapa tuko Nyamongo na kumekuwa na changamoto kubwa za mimba za utotoni na hasa watoto wanapohitimu huwa wanalazimishwa kuolewa. Vipi kwako wewe Grace, hili unaweza kulipigania vipi kama binti unajitambua hapa Nyamongo Secondary School na kwa wasichana wenzako hapa shule?
Kama binti mimi napenda sana kuambia kwanza hawa wanaofikiri kwamba kumaliza darasa 7 ndo kumaliza mwisho wa elimu, hapana, nakataa. Yaani ukisoma sekondari, ukamaliza form 4, kuna mambo mengi, yani unapata faida kubwa. Yaani mimi nalipigania ili kwa kuwashauri wenzangu, wamama walioko nyumbani, hata wazazi waliokuwa na elimu. Yaani wajitahidi sana kuwaleta watoto wao wa kike katika shule. Hata mimi najua mzazi wangu ananitegemea sana. Japokuwa na mimi mtoto wa kike, na mwalimu nitafanya vizuri na nitahakikisha watu wanaingia kutoka kwangu.
Ama hakika mzazi wa Grace ni fahari sana kumsikia binti huyu anakuahidi atasoma vizuri. Unajisikiaje mzazi? Na wewe mzazi unayemtazama kupitia hapa PMP TV, peleka mwanao shule, watoto wasome wapate elimu bora na waweze kusonga mbele. Nini malengo yako ya baadaye Grace? Hapa ninayemuona Grace huyu wa leo.
Malengo yangu ya baadaye mimi napenda kuwa lawyer.
Mwanasheria.
Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu unaona sana wanawake wanakandamizwa. Yaani wanakandamizwa sana, wananyanyaswa. Kwa mfano huku kwetu Kumala, bado Wakurya bado wana ile tabia hawajapata elimu vizuri kusaidia wanawake, wanawapiga ukeketaji. Napenda sana kupigania hilo swala, kuingia kwenye sheria.
Ni mtoto wa kike anatamani kuwa mwanasheria. Ama hakika jamii, ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Asante sana, nikushukuru sana Grace, na Mungu akubariki na akutangulie uweze kufikisha na ama kufikia yale malengo ya maisha yako.
Amina.
Barikiwe sana. Na asante, huyu alikuwa ni Grace, ni mwanafunzi. Lakini pia niko naye kijana hapa, handsome boy. Habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Michael Pius.
Ndio, kidato cha ngapi?
Cha nne.
Michael, unazungumziaje vipi kuhusiana na shule yenu hapa Nyamongo Sekondari, lakini pia na wewe kuweza kupata kidato cha pili, umeweza kupata madawati, si ndio? Unazungumziaje hili?
Nilikuwa nashukuru sana waliojitokeza kwa ajili ya kuchangia madawati. Kwa sababu japo sio wote waliokuja kuchangia madawati, lakini ni baadhi waliojitolea kwa kuwa na moyo wa ukarimu na kuja kusaidia ili tuweze kusoma vizuri. Mimi niko kidato cha nne.
Kidato cha nne kama ulivyomsikia, ndio Michael huyo. Na asante sana Michael. Vipi, unataka kuwa nani baadaye?
Nilikuwa nataka kuwa mkemia.
Lakini Michael, tumesikia hapa ukiangalia Nyamongo Sekondari mnapata changamoto, kwanza mnazungukwa na mgodi, vijana wanakwenda kuiba mawe na nini. Vipi kwenu nyinyi hapa Nyamongo Sekondari mmejipanga vipi na shule nzuri kama hii?
Tulikuwa tumejipanga tu vizuri kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu na kuelimisha jinsi ya kuwa na umuhimu wa shule na kuwa mwanafunzi mwenye bidii, kuelimisha pamoja na ambao wajaje shuleni ili waje siku moja waje wasome. Kwa sababu tumeanza wengi lakini wamekuwa wachache kwa sababu ya hiyo ya mgodi na nini na vitu vingine. Lakini kwa naomba wenzangu wajitokeze kuja shuleni, na sisi kwa sisi ambao tuko form 4 huwa tuna kama mikakati mingine ya kuongoza wenzetu ambao wamepunguza spidi ya kuja shuleni waweze kuongezeka.
Wana mikakati.
Na mikakati ni mingi. Umemsikia mkuu wa shule, ni shule ambayo inaendelea kufanya vizuri. Asante sana Michael. Na ungependa kuwa nani hapo baadaye?
Nimesema napenda kuwa mkemia.
Mkemia mkuu wa serikali ama mkemia wa masuala mbalimbali, si ndio? Basi Mungu akutangulie na akufanikishie hilo jambo. Naam, lakini pia kama unavyotazama mtazamaji, tayari nimebaki na mabinti peke yake na lazimika mimi kusimama katikati yao kabisa kama mnavyoona pia, maana na mimi naye pia nilikuwa pia sekondari kama hivi. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mariam,
Mariam, uko kidato cha ngapi?
kidato cha tatu.
Kidato cha tatu. Mariamu, unazungumzia vipi kuhusiana na shule yenu, lakini pia na mambo ambayo mmeyapata, hususan majengo mazuri, ukumbi mzuri?
Shule yetu ni nzuri, kwanza kabisa ina majengo mazuri, mazingira mazuri, lakini ina changamoto inazozikabili kama ukosefu wa madawati, ukosefu wa walimu na ukosefu wa vitabu.
Nini wito wako sasa?
Wito wangu kwa serikali, inatakiwa itenge bajeti na kuletea hela zitazosaidia kuongezea hivyo kuziba mapengo ya hizo changamoto ili tuweze kusoma vizuri na tuweze kupata elimu bora.
Lakini Mariam, kumekuwa na changamoto kubwa. Watu wamewahi kusema kwamba shule za serikali hazifanyi vizuri sana kuliko shule za private, kwamba shule za private ndio nzuri kuliko za serikali. Hebu wathibitishie, unawaambia nini hao wanaosema hivyo?
Hayo ni mawazo potofu, maana shule zote zina walimu bora. Kinachosababisha wanasema hivyo, kuna changamoto zinazoikabili shule ya serikali ambazo wenyewe kule unakuta wana walimu wengi na wengine waga wanaenda prepo, lakini shule unakuta tukishatoka ndo imeisha kabisa hivyo. Na kinachosababisha ni juhudi ya mwanafunzi ndo ambayo wanasema sijui haifaulishi vizuri. Hiyo ni mawazo potofu.
Amina sana. Hayo ni mawazo potofu. Kumbe anasema walimu ni wale wale na shule ni yale na masomo ni yale yale. Hayo ni maneno ya Mariamu. Mariamu, ungependa kuwa nani? Maana umezungumza vizuri sana.
Napenda kuwa nesi.
Nesi. Mariamu anatamani kuwa nesi. Manesi mnaniona. Dokta, umemuona tayari pia mwenzako huyo anahitaji kuwa nesi. Basi ni vizuri sana mkawashika watoto mikono na waweze kusoma vizuri. Asante na mtangulize Mungu Mariamu katika masomo yako.
Haya.
Asante na mnibaki pia na mrembo mmoja. Habari yako na unaitwa nani?
Habari yangu nzuri, naitwa Jacqueline Njani,
Unasoma kidato cha ngapi Jacqueline?
nasoma kidato cha 4.
Cha nne ndio. Aha, unaiambia nini sasa? Unaambia nini kuhusiana na shule yenu?
Kwa kweli shule yetu ni nzuri, ina mazingira mazuri kama mlivyoona. Wanafunzi tunajitahidi kwenye masomo, tuna bidii nzuri kwenye masomo, ila kuna changamoto zinazotukabili kama ukosefu wa walimu wa sayansi, vitabu kama mlivyoambiwa hapo mwanzo, madawati hivyo.
Lakini kwa hawa waliotoa madawati au marafiki wa Nyamongo Sekondari, wao unazungumza vipi waliojitoa kwa ajili ya kuwapatia madawati?
Kwa kweli tunawashukuru sana kwa sababu ilifika muda form 1 wakawa wanakaa chini, mwalimu mkuu akaita wazazi, wakajadili, wakasema watatusaidia kuhusu hilo swala la madawati. Kwa kweli Mungu awaongezee na azidi kuwazidishia, tunawashukuru sana.
Amina, mnashukuriwa sana na wanafunzi. Unajua mtoto anaposema nashukuru sana inatoka kweli ya moyo, basi mtazidi kubarikiwa. Nirudi kwako kwa mara ya mwisho kabisa. Kumekuwa pia kuna changamoto kubwa ya watoto wa kike kupata ujauzito, hususan tukiangalia shule kama unakuta hazina mabweni. Wewe unakabiliana vipi na changamoto hii? Unatoka nyumbani unakuja kusoma hapa shule, na nini wito wako kwa wazazi ama kwa wadau ama kwa serikali?
Mimi kama mimi, changamoto tunazokabiliana nazo ni nyingi sana. Kama hao maintruder hao wanatusumbuaga sana sisi watoto wa kike.
Intruder ndio watu gani hao?
Yaani ni wale ambao wanaingia wanavamia kwa mgodini wanaiba mawe. Sasa watu kama hao wanatusumbua sana. Muda ule mnaokuja shuleni asubuhi, tunawahi sana kuja shule, unakuta wanatusubiria manjiani, wanatusumbua, muda mwingine wanatukimbiza. Muda hivyo hivyo hata jioni tukitoka unakuta wanatusubiria, hivyo wanatusumbua, tunatoa taarifa kwa wazazi. Ila wito wangu kwa wazazi, sio vizuri kuwaozesha watoto wanapomaliza kidato cha 4 au cha 7. Hiyo kitu sio nzuri kabisa. Kwa sababu unakuta mtoto wa kike, hizo changamoto ziko sana sana kwa watoto wa kike. Unakuta mtoto wa kike ana malengo yake, amejijengea kwamba mimi nasoma ili niwe mtu fulani, mimi nasoma au nisaidie nini familia yangu. Lakini mzazi anakuja kukatisha ndoto za huyo mtoto wa kike. Kwa kweli mimi sikubaliani nao na nawashauri kwamba vitu kama hivyo wachane navyo. Sio vizuri.
Nashindwa niseme nini. Maintruder, watu mnaokwenda kuvamia mgodi, mmesikia mabinti wanalia, wanalalamika, taarifa wanapewa kwa wazazi, lakini nasi PMP TV tunakemea hilo.
Tunasema sasa hivi hauruhusiwi kuwa na mwanafunzi yeyote, na serikali imeshaweka wazi kwamba ikikukuta umesimama naye, sio kama mimi nilivyosimama naye hivi, hapana. Hapa ni kwa sababu tu tunatakiwa kujenga, lakini ikikukuta umesimama naye sehemu zisizoelezeka utaeleza. Basi tuwaheshimu watoto wetu, tunapenda nao, wana ndoto, wana malengo. Wazazi tuwaache, tuwasikilize, waende mbali. Basi nikushukuru sana dada kwa mchango wako, na karibu tena hapa PMP TV, na tutakuja kwa wakati mwingine pia kuangalia maendeleo na mlipofikia.
Asante.
Asante. Naam, mtazamaji, naam, kama navyoendelea na mahojiano na wanafunzi, lakini pia nimepata fursa kabisa tena ya kukutana na binti moja hapa hapa Nyamongo Sekondari. Atajitambulisha, anaitwa nani, yuko kidato cha ngapi, na pia tutamuuliza baadhi ya maswali atakayotujibu. Habari?
Nzuri.
Jambo kabisa.
Yes, jambo.
Aha, unaitwa nani na uko kidato cha ngapi?
Naitwa Lilian, niko kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza, form 1 gani?
Form 1A.
Jamani, form 1A yuko anaitwa Lilian.
Lilian Samuel.
Lilian Samuel. Na mmemsikia ni Lilian Samuel. Lilian, PMP tunataka tujue kwamba unazungumzia vipi kuhusu shule yako, unajivunia nini kuhusu Nyamongo Sekondari? Hebu tuambie.
Najivunia kusoma katika shule ya sekondari Nyamongo kwa ina mandhari mazuri, iko vizuri. Yeah.
Aha. Basi tunaangalia labda kuhusiana na changamoto, kulikuwa na changamoto mbalimbali hasa Nyamongo Sekondari ambapo tumepita pia tumeona wadau, marafiki wa Nyamongo Sekondari, the Friends of Nyamongo Sekondari wamejitoa na kuwaletea baadhi ya dawati zaidi ya 50 hapa. Mmeweza kuzipata hapa viti vya kukalia, tena muundo wa vyoo. Unazungumziaje hii na unamwambia nini?
Ninafurahia sana maana mi ni A afu viti vimekaa A. Sasa nafurahia sana kupata viti. Yeah.
Yeye ni form 1A na viti viko form 1A mtazamaji, kama ulivyoona nyuma pale, nadhani viti ulivyoona, na tumechelewa tu kumpata, nadhani baadaye angetuonesha ni kiti gani anachokalia, lakini hakuna shaka kabisa, hakuna kilichoharibika. Lilian, sawa, form 1A, wadau wa Friends of Nyamongo Secondary School, unapenda kuzungumzia nini kuhusiana na masuala ya ndoto zako za baadaye na unapata changamoto gani hapo unaposoma wewe kama mtoto wa kike?
Ni changamoto iliyopo kwa kuwa hapa shuleni hakuna kabisa walimu wa sayansi. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa. Ya kuna watu ambao wanapenda kuja wasome baadaye waje kuwa madaktari hivyo, lakini hamna walimu kabisa sayansi.
Hamna hata mmoja?
Wapo ila yupo mmoja.
Maana kuna upungufu sasa, sio kwamba hawapo.
Kuna upungufu wa walimu.
Wito wako sasa kwa serikali na kwa wadau ni upi?
Tunaomba tuletee walimu wa sayansi.
Sayansi. Kwa nini sayansi tu? Wewe unataka kuwa nani hapo baadaye?
Napenda kuwa daktari.
Daktari. Ama hakika Dr. Simon Chacha na madaktari wengine kote hapa mnaotazama kupitia, najua uko Morogoro, uko Dodoma, uko Musoma, uko Mwanza, uko Zanzibar na uko kule Mbeya na maeneo mbalimbali ya kanda za juu, nyanda za juu kusini, kote kule na dunia nzima mnatupata kupitia PMP TV. Hebu tumewasikiza, hawa ni vijana wa Nyamongo Sekondari. Kilio chao ni walimu wa sayansi. Serikali, waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako, huyu naye ni mama anahitaji kuwa daktari. Tazama jicho lako shule ya Nyamongo Sekondari, sikia kilio chao, watazamie, angalia, wekeni bajeti kwa ajili ya walimu wa sayansi. Vijana wanalalamika, asilimia kubwa wote nikizungumza nao ni ukosefu wa walimu wa sayansi. Tazameni Nyamongo Sekondari, shule ina mazingira mazuri kabisa, ina nyumba nzuri kabisa za walimu kama unavyoona kule nyuma yangu na maeneo mbalimbali. Kuna maktaba hapa lakini bado vijana wanalalamika. Vitabu vipo vingi vya kutosha kama tunavyoona. Wana kule mbele tumeona pia wana maabara za sayansi, chemistry, physics na biology, lakini hawana walimu wa sayansi, wana upungufu. Kwa heshima na taadhima ni kuombe Mama Joyce Ndalichako, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, naomba sikia kilio chao. Uko pia na naibu waziri wako William Tate Ole Nasha, sikia kilio chao wanafunzi wa Nyamongo Sekondari, wasaidieni. Viti wamepata, lakini pia endeleeni kuwa sehemu kubwa ya maisha yao. Ndio Lilian, tulikuwa tunajaribu pia kuongea pia na serikali, imesikia na imani imesikia kilio chako, si ndio? Ukikutana na Mheshimiwa Rais Magufuli, ungependa kumwambia nini Rais Magufuli hasa kwa shule yako ya Nyamongo Sekondari?
Napenda tu kumshukuru. Yeah. Kutuletea viti na hivyo.
Naam, asante. Ningependa kumshukuru rais wake. Mtazamaji, kama nilivyosema, hawa ni watoto wa kike, wana malengo, basi tuwaache wasome, wana ndoto nyingi sana za maisha. Tusiwakatishe kwa kuwaozesha wazazi, jamii ya Nyamongo, Wakuria, wamekuwa na mila mbalimbali. Niombe basi tuwaache watoto wa kike wasome, hawa ndio wanaotusaidia. Tusiwe na mila potofu za kizamani, tuwaache watoto wasome ili baadaye waweze kuliokoa taifa na kizazi kwa ujumla. Maana wengi waliopita hapa, hata marafiki wa Nyamongo Sekondari, kama tusingewasomesha basi nao wasingeguswa na kutoa msaada huu.
Na asante sana kutoka hapa Nyamongo Sekondari, ulikuwa nami Magesa Lauren ambaye nimekuletea mahojiano mbalimbali na wanafunzi, na baadaye pia tutakwenda kuangalia maktaba ambayo iko hapa hapa Nyamongo Sekondari. Asante. Mtazamaji, tayari niko hapa katika hii ni moja ya maktaba kubwa ya shule ya sekondari Nyamongo. Na haya ni maeneo ambapo wanafunzi hukaa na kujisomea, lakini pia tumepata vitabu mbalimbali. Hapa mimi niko na kitabu cha Kiswahili shule za sekondari, na hiki ni kidato cha kwanza. Kwa kweli mimi nilikuwa napenda sana Kiswahili na ndio maana nakiongea vizuri kabisa kwa ufasaha. Basi kama unavyoona hili ni eneo ambapo nipo, na bila shaka ni maeneo tulivu sana, kuna hewa nzuri kama unavyoona maeneo kama haya. Lakini pia ninadhani tukutane na mtaalamu. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia, lakini ukiangalia vizuri kwamba hali ya hewa hasa kule nje na humu ndani kwa ni hali ya tofauti. Hapa ni majira ya saa 12 kasoro jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo hii shule ni kubwa sana. Tulivyowahi mapema umeona picha zinaonekana vizuri, lakini mpaka sasa hivi ni jioni, shule hatuimalizi. Hapa niko maktaba nzuri yenye rangi nzuri yenye vitabu vingi vizuri, ambapo wanafunzi wanakaa na kupata maarifa humu ndani ya kujisomea, ya kujiendeleza. Naam, hapa niko na mtaalamu, unaona moja kwa moja. Pia niko na mtaalamu ambaye ni mwenyeji wa hapa, atajitambulisha anaitwa nani na ni kwa nini yuko hapa, na tutaelezea shughuli muhimu sana za hapa. Habari mkuu?
Salama, na naitwa Joseph Mrigo, ni mwalimu wa shule hii ya Nyamongo Sekondari. Karibuni sana, hii ni maktaba yetu na niko hapa kama mwalimu maktaba.
Naam, asante sana Joseph. Ndio, unaweza kutuelezea kuhusiana na maktaba hii, labda inahusika na nini, mmejenga lini, imeanza lini na ina faida gani kwa wanafunzi? Karibu na uweze kuambia watazamaji wa PMP Television na wadau wote wa Nyamongo Sekondari.
Asante. Maktaba hii imefunguliwa mwaka jana mwishoni kabisa mwezi wa 12. Imefunguliwa na shirika moja inaitwa Read International. Read International ndio ilifungua mwaka jana mwezi wa 12, lakini imedhaminiwa kidogo na mgodi wa Acacia North Mara. Lakini hii maktaba kama unavyoiona, ndugu mtangazaji, ni ndogo kidogo, ni chumba tu cha kama darasa, kimeboreshwa kwa namna moja au nyingine kuwa maktaba, lakini walitusaidia kupata meza, vitabu baadhi na vitabu vingine vilikuwa vya shule, lakini na viti. Kwa hiyo saizi inatumika kama maktaba. Lakini hii maktaba hii ni community library, ni library ya jamii, ni maktaba ya jamii. Kwa hiyo jamii nzima ya watu wa Nyamongo na watu wa nje wa Nyamongo wanakaribishwa kuja kujisomea hapa. Asubuhi, mchana, jioni. Inafunguliwa saa 3, inafungua saa 11 jioni. Lakini pia labda niseme tu, kwenye maktaba hii pia wanafunzi wanatumia na walimu pia. Kama mimi mwalimu niko hapa nasoma kidogo kwa ajili ya kuongeza maarifa. Mimi ni mwalimu wa geography. Niko na kitabu cha Principle of Physical Geography ya Monk House. Kwa hiyo niko naongeza maarifa kwa ajili ya further studies. Lakini kuna vitabu vya community, ukiingia huko kwenye baadhi ya shelves, kuna vitabu vya ufugaji, kuna vitabu vya maendeleo, kuna vitabu vya mbalimbali. Labda niwaonyeshe kidogo, ndugu mtangazaji. Shelf hii hapa unaiona ni mahususi kwa ajili ya vitabu vya jamii. Kwa mfano, kitabu kama hichi hapa kinasema ni kanuni 7 za kufanikiwa kifedha. Kwa hiyo ni kitabu cha kiuchumi, kiko hapa, masuala ya uchumi kwa jamii. Vitabu viko vingi ambavyo ni, lakini kuna vitabu kama stories books. Tuna kitabu moja hapo cha Eric Shigongo, hichi hapo Umaskini na Mafanikio, kiko cha Eric Shigongo. Kwa hiyo kuna vitabu vingi tu hapa. Kuna kamusi. Kwa hiyo hii library, hii shelf ni mahususi kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kwa kupata nafasi hii pia tukaribishe jamii nzima ya Nyamongo kuja kujisomea hapa vitabu tofauti tofauti. Viko vitabu vya afya, viko vitabu vya entrepreneurship, uwekezaji na vitu kama hivyo. Lakini tuna tatizo moja kwenye library yetu, changamoto tunazozipata. Wanafunzi wanaingia, tuna wanafunzi 800 shule hii. Tuna wanafunzi 800 ndugu mtangazaji. Labda niwaambie pia watu wanaoipata taarifa hii.
Tuna wanafunzi 800 Nyamongo Sekondari. Lakini library hii ni chumba cha darasa kina viti 30, kina meza zisizopungua 5 kama unaweza kuangalia vizuri. Kama 5 6 tu hivi. Sasa hazitoshi. Wanafunzi in terms of darasa moja tu haliwezi kuingia humu ndani kujisomea. Tulitamani tungekuwa tunapata ikawa imebomolewa tukapata room kubwa ingetusaidia. Lakini tatizo jingine ambalo ya library hii, tunakosa muda mzuri wa kujisomea kwa watu wa nje. Kuna watu watoka makazini saa 11. Ila angependa saa 1 saa 2 aingie hapa ajisomea dirisha hata saa 4 kama ilivyo kwenye vyuo au maktaba kubwa za mjini. Lakini tatizo hii room haina umeme. Haina umeme. Kwa unavyoona hapa hali ya imefifia kidogo, ni kwa sababu ya giza. Kwa hiyo tungependa pia tukipata wakati mwingine watu wadau wakatusaidia kuweka rooms, wakaweka umeme, inaweza kusaidia watu kusoma zaidi. Ile ina mafanikio sana tumepata. Wanafunzi wengi mngekuwa mkuja wakati wa masomo mngeona wanafunzi wengi wanaingia humu ndani. Wanaingia wanasoma na tunaona mafanikio, wana improve katika taaluma zao. Kwa hiyo inatusaidia sana, inatuchangia sana. Tunawashukuru mgodi kwa kutoa msaada huu, lakini tunawashukuru Read International kwa kutuchangia.
Naam, asante. Huyo ni mtaalamu
Mligo Joseph.
Mr. Mligo Joseph, kama umemsikia mtazamaji wa PMP Television, ameelezea mambo mengi, mambo mbalimbali. Lakini nawe Eric Shigongo, wewe mjasiriamali na unanitazama sasa hivi na kupitia hapa hapa PMP TV. Umesikia kilio cha Nyamongo Sekondari, vitabu vyako kumbe bado vinahusika, ni maktaba ya jamii. Lakini pia serikali mmesikia, tazama hata tumeshaona upungufu wa meza na viti, basi jitoeni basi mwasaidie, wao wamethubutu. Lakini pia Read International kama tunavyoona ambao ni wafadhili ambao wameanzisha hii, nao ni watu muhimu sana, tunawashukuru sana. Lakini pia mchango wenu uendelee tu kuwepo, na Barrick Acacia North Mara tumenye ndio wafadhili wa hii library, pia tunaomba tu muweze kuwepo. Ombi langu kwa TANESCO, serikali, TANESCO, najua mnafanya huduma nyingi sana za kijamii. Tazama hawa wamejaribu, wameweza, lakini shule nzuri imekosa umeme, lakini nyumba za walimu zina umeme. Basi niwaombe mjitahidi sana, basi mpanue, kwa sababu umeme upo. Tutaona nyumba za walimu kule kuna umeme kabisa, wanatumia vizuri, lakini kwa nini maktaba isiwepo? Watu wafike kujisomea. Enyi wakazi wa Nyamongo, ongereni sana. Sijawahi kuona kabisa jamii kuwa ya Nyamongo kuwa na maktaba. Ina maana watu wasomi na taifa la wasomi. Friends of Nyamongo Secondary School, na washukuru sana pia kwa upendo wenu. Endeleeni pia kuchangia hata hii maktaba yenu. Naam, ulikuwa nami Magesa Raul, nikushukuru sana pia nimshukuru pia mwenyezi wangu hapa Joseph Mrigo kwa kazi nzuri sana. Mungu azidi kuwabariki na tunaamini kilio chenu kimesikika na Mungu atawasaidia.
Karibuni sana.
Naam, asante sana. Na mtazamaji wa PMP Television, kama unavyoona ni miongoni mwa mazingira ya Nyamongo Sekondari ambayo tumekwisha kuona. Lakini hapa pia ninafika eneo moja, chumba cha kompyuta, na naambiwa computer lab ama tunasema kwamba maabara ya kompyuta. Na hapa ninalazimika kuingia hapa, nampata mwenyeji wangu hapa, naye lazimika kuingia naye, atajitambulisha, ataweza majina yake pia, lakini pia atatuambia pia kompyuta inahusika na atatupeleka ndani atuoneshe jinsi gani inafanya kazi ama kuna nini kinachofanyika. Habari?
Salama, habari yako?
Ndio, nzuri sana. Tungependa tukujue jina lako na pia ni kama nani hapa.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Masangora Innocent Masangora, lakini ni mwalimu wa shule ya Nyamongo Sekondari, lakini pia ni mwandamizi taaluma ya Nyamongo Sekondari.
Amina. Huyu ni mwandamizi taaluma wa Nyamongo Sekondari. Na basi tumependa kufika hapa PMP Television pia kuangalia baadhi ya mazingira yenu, lakini pia tufahamu kwamba kuna baadhi ya marafiki wa shule ya sekondari Nyamongo, Friends of Nyamongo Secondary School and Phones, ambao wametoa mchango mkubwa sana hasa wa madawati. Lakini pia kabla tujafahamu hilo, pia tungependa pia tujue hapa mnahusika na nini.
Okay, hapa kuna chumba cha kompyuta ambazo hizi kompyuta zilikuwa donated na mfuko wa dhamana, Community Trust Fund. Hawa walitupatia kompyuta 30. Kompyuta 30 kwa ajili ya kusoma somo la TEHAMA. Kwa hiyo ziko hapa ndio tunaendelea kuzitumia na wanafunzi wanajifunza, lakini changamoto kubwa iliyoko hapa ni kwamba tulipata upungufu mkubwa wa meza. Kama mnavyoona meza, kompyuta zimekaliana mbili mbili upande huu na upande huu. Pamoja na upungufu wa meza pia kuna upungufu wa viti, yaani kama stuli kwa ajili ya wanafunzi wanapokaa kuwa Hawakai, hawapati sehemu ya kukaa kwa ajili ya kujisomea vizuri somo hilo la TEHAMA. Na mwisho wa siku unakuta wanafunzi wengi wanasimama, lakini pia ni kitu ambacho kinasababisha hata wengine wana collapse. Inachukua muda mrefu mtu anaanguka. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kompyuta zipo, lakini pia hazitoshelezi idadi ya wanafunzi kama unavyoona ziko 30. Lakini pia zinatusaidia kwa matumizi mengi mengi. Unaona hapo kuna kompyuta za kuchapa, tunachapa mitihani hapa hapa. Hiyo ni printer, hii printer lakini ilinunuliwa na shule. Yeah, ni printer ilinunuliwa na shule. Hii ni kwa ajili ya kuchapa, tunachapa mitihani lakini tunatoa kopi hapa hapa, tunaburuza. Kwa hiyo hiyo pia imetusaidia kupunguza gharama za kuchapa mitihani kwa sababu tuna idadi ya wanafunzi wengi kiasi kwamba tukitumia pesa za shule, maana unaweza kutoa mtihani mmoja, mtihani wa timu mmoja unagharimu zaidi ya milioni 2, milioni 3. Lakini kwa sasa hivi tunapunguza gharama, tunaweza kutumia zaidi ya 200,000, 300,000 kwa ajili ya kutumia kuchapa mitihani. Pamoja na hizi kompyuta ambazo tumepewa na Trust Fund. Hizi nazo zinatusaidia sehemu kubwa sana katika kuchapa, lakini pia katika kufundisha somo la TEHAMA na wanafunzi wetu sasa wanaelewa vizuri. Yeah.
Na mtazamaji, huyo ni Mwalimu Innocent Masangora, ndiye mwalimu wa taaluma mwandamizi katika shule ya sekondari hapa Nyamongo Sekondari. Ni kweli darasa linapendeza kabisa. Darasa ni zuri kama ulivyoona, pia baadhi ya kompyuta na mazingira pia ni tulivu. Ila wito kwa serikali, wito kwa wadau, basi tujitahidi pia tuongeze. Bado kuna upungufu kama tulivyomsikia mwalimu, lakini pia kuna changamoto ya meza, tuongeze hawa. Labda pia nirudi tena kwako Mwalimu Masangora. Tunaangalia hapa kuna kompyuta. Vipi mtaala wa serikali hii? Tunajua ni shule ya serikali. Vipi somo la kompyuta linafundishwa hapa shuleni?
Hapa kwa somo la kompyuta tunafundisha kwa walimu kujitoa, kwa sababu walimu wengi hapa wanauelewa wa kompyuta, kwa hiyo wanatumia muda ambao ni wa ziada kwa ajili ya kufundisha watoto kwa ajili ya ile introduction.
Mchakato ukoje wa kuwapata watoto wa kompyuta sasa? Maana ni wote na kila mtu atatamani kusoma sana kompyuta, labda mna group ambazo mmeanzisha, labda clubs, labda za computer clubs au vipi?
No, hapa tumepanga timetable. Tumepanga timetable kwa ajili ya kuna wanafunzi ambao unakuta darasa fulani halina kipindi kwa wakati fulani, kwa hiyo tumewapangia timetable muda huo ambao wako free kwenye sehemu ambayo hakuna vipindi, kwa hiyo wanakuja kompyuta na mwalimu anakuwepo kwa ajili ya kuelekeza jinsi gani ya hasasa. Kikubwa zaidi tunafanya introduction to computer.
Labda mwisho, nini wito wako sasa kwa wadau mbalimbali kuhusiana na hii changamoto au serikali au nani, una wito gani sasa na ushauri gani kwa wanafunzi wako wa Nyamongo Sekondari kama mtaaluma mwandamizi wa shule hii?
Kwa kuhusiana na mimi, unajua sasa hivi tunaingia katika nyanja za utandawazi, lakini teknolojia inakuwa. Kwa hiyo watoto wa shule hizi za kwetu hizi pia za serikali inabidi waweze kupewa hili somo la kompyuta, lakini pia kwa wadau wengine tunaomba kompyuta hizi ziweze kuongezwa ili ziweze kukidhi mahitaji ya wanafunzi, kwa sababu ukiangalia tuna wanafunzi wengi, lakini kompyuta ni 30 na kila mtu angependa kujifunza kompyuta. Watoto kwa kweli wanapenda somo la kompyuta kuliko hata masomo mengine. Mtu ukisikia kwenye kipindi cha kompyuta wanakimbia wote, wanawahi kuja kung'ang'ania kompyuta. Kwa hiyo ni vyema kama wadau wangeweza kujitolea zaidi tuweze kupata kompyuta zaidi ambazo zinaweza kukidhi mahitaji ya wanafunzi.
Aha. Wanafunzi ni wengi kuliko vifaa vilivyopo. Kama umesikia, watoto wanapenda sana kusoma kompyuta, lakini pia unajua zama za sayansi na teknolojia. Bila teknolojia hatuwezi. Basi enyi wadau, enyi serikali, tazama walimu hawa wamejitoa, wamefanya ubunifu, ni ubunifu mzuri ambao sijawahi kuona shule yote hapa Nyamongo Sekondari, shule ya serikali. Wameweza kutenga muda wao tu kwa ajili ya wanafunzi kusoma. Basi naomba wadau pia muweze kuwasaidia hawa watu waweze kupata hizi kompyuta, lakini maendeleo tu na mafanikio ya shule ya sekondari Nyamongo. Labda tumeona changamoto Mwalimu Masangora, hakuna umeme. Lakini hapa nafika hii darasa naona umeme. Hebu nipe siri yako.
Baada ya kupata hizi kompyuta, tukaona kwamba tumeletewa kompyuta lakini hatuna njia ya kuweza kupata umeme. Tukawa tumejaribu kutafuta wadau. Kwa kweli kuna wadau wengine ambao wako tayari kusaidia shule hii. Tukampata bwana mmoja anaitwa Julius Kegoe, kwa jina maarufu anaitwa Julinzanga. Huyo tulimuomba akatusaidia kufanya wiring ya hichi chumba hicho tunachokiona ambacho tunatumia kwa ajili ya computer room. Akatufanyia wiring room ya kuweka umeme, lakini kwa sasa tunatumia umeme ambao tumevuta kutoka kwenye nyumba ya mwalimu mkuu wa shule pale. Kwa hiyo ndio tunatumia ile umeme, mita ile ambayo iko pale ndio inatumika kwa ajili ya kusupply umeme kuja huku. Lakini huo ni ubunifu tu ambao tuliona kwamba hatuwezi kupata kompyuta na zikaendelea kukaa hapa zinatumia vumbi bure, na kwa hiyo tukabidi tutafute wadau, na wadau kama hao wakaamua kutusaidia. Kwa hiyo ndio maana wacheke hapo kwenye chumba kina umeme, lakini shule nzima hii haina umeme. Yeah.
Na asante mtazamaji, kama nilivyokwisha kuomba mwanzo kwamba shule haina umeme, nishakwambia. Basi enyi wadau jitokeze, serikali, TANESCO jitoeni, social corporate responsibility ndio kazi yenu. Basi angalieni Nyamongo Sekondari alipofika na alipopiga hatua. Mtazamaji wa PMP TV, naam, kama walivyokuwa unatufuatia katika vipindi vyetu, tulikuwa tunaendelea, tumehojiana, tumefanya mahojiano mbalimbali, umewasikiliza wanafunzi, umeona viti vya Friends of Nyamongo Secondary School, ulimsikiliza mkuu wa shule ya sekondari Nyamongo, umemsikiliza lakini pia msimamizi wa maktaba, umemsikiliza pia mwandamizi wa taaluma Mwalimu Innocent Masangora. Lakini sasa muda huu ndio ule muda mwafaka ambao umesababisha nini kitufanye PMP TV kuweza kufika hapa Nyamongo Sekondari wilayani Tarime mkoani Mara. Niko naye pia mdau wa Friends of Nyamongo Secondary School, yani FONS, ambao ndio wadau wakubwa kabisa walioweza kuwatoa hawa watoto wanaokaa chini na wanaendelea mpaka sasa hivi kuweza kuwasaidia madawati. Atajitambulisha jina pia, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Paulo Bageni, pia ni Friends of Nyamongo Secondary School. Ya tuliamua kuunda hilo grupu kwa wale vijana waliotokana na Nyamongo Sekondari na wale marafiki zao ambao wanazunguka Nyamongo Sekondari, ili tuweze kuokoa wanafunzi wanaokaa chini, kwa sababu sisi tulitoka hapo hatukukaa chini, lakini leo watoto wanarudi kukaa chini, hatukuona vema, tukaamua kuwasaidia ili wapate sehemu ya kukaa nzuri.
Ilikuwa kuwaje? Yani bado hatujapata picha. Hivi ni kwa nini? Maana gharama ni kubwa sana. Hasa nimeangalia mmeweza kubuni vitu vya hali ya juu, hasa viti ambavyo vina hadhi ya chuo kikuu. Mmefikiria nini na ni gharama kubwa kiasi gani? Kwa nini? Hebu tufafanulie kidogo hapa.
Wanasema ugumu wa maisha ndio kipimo cha akili. Baada ya kupata changamoto hizo, nafikiri ndipo tukaona kwamba sasa ni jinsi gani tuweze kuwaokoa wadogo zetu au watoto wetu wakae kwenye viti vizuri. Ndipo tukaona gharama ya kutengeneza dawati pamoja na kiti ambayo itachukua space kubwa, lakini tukaonelea kwamba afadhali tutengeneze kiti ambacho kinakompea moja kwa moja meza, na kwa chini mwanafunzi anaweka begi ili lisichafuke. Ndio tukaamua kutengeneza, kudesign kile kiti ili hata kwenye darasa badala ya kuingia watoto 40 sasa wanaweza wakaingia hata watoto 50 kwa sababu ya space kuwa imepungua.
Lakini pia tumejaribu kuzungumza na watoto, wameelezea vizuri sana, lakini tumekutana na watoto wengine ambao wanatumia mikono ya kushoto. Wanatumia kushoto kuandika. Vipi kama Friends of Nyamongo Secondary School mmejipangaje katika hilo, hasa hususan katika viti vyao hivyo?
Hilo nalo tuliliona, na baada ya kuliona hilo tumetengeneza viti 10 kwa wale ambao watakuwa wanatumia mkono wa kushoto, nao hawatapata tabu, watakuwa wamepata kiti chao. Kwa hiyo hiyo haina shida, tumeshaliona hilo na tayari tumeshatengeneza viti 10 kwa ajili ya kukava hawa watoto wanaotumia mkono wa kushoto.
Naam, huyo ni Paulo Bageni ambaye ni mdau wa Friends of Nyamongo Secondary School, ambao ni group ambao linafanya kazi vizuri sana. Na pia ukitaka kuwasiliana nao pia tumia namba hizo zinazopita hapo chini ukijisikia, lakini kuweza kuisupport Nyamongo Secondary School, lakini kuweza kuwasupport hawa wana group la Friends of Nyamongo Secondary School kuweza kuhakikisha taaluma ya watoto wetu inasonga mbele. Changamoto nyingine imekuwa ni hususan utunzaji wa viti. Je, unajua kuna viti vingine vinakuja lakini havidumu, havikai sana. Nyinyi kama Friends of Nyamongo Secondary mmefikia vipi kuangalia ubora wa viti na kudumu kwake kwa mbeleni? Mmelitazamaje hili? Je, vitadumu?
Ya, hivyo viti vitadumu kwa sababu kwa chini tunaweka raba ambazo hazitaathiri sakafu. Ya, pia kinakuwa ni rahisi hata mwanafunzi kama akiwa ametoka hata kuanguka kwa kiti kile hakiwezi kaanguka, kwa sababu unakuta kwa chini kuna begi. Kwa hiyo akinyanyuka pale tumetengeneza distance kubwa ambayo haitaathiri kwamba kiti kinaweza kikaanguka na kupata damage. Kwa hiyo kile kiti ni kizito, kwa hiyo kiko imara.
Nini wito wako sasa kwa wadau wengine ambao wangependa kusaidia shule hii ya Nyamongo Sekondari na shule mbalimbali hapa nchini Tanzania?
Ya, mimi wito wangu kwa wadau wale watakao kuwa na wiwa na mambo ya elimu, tulikuwa tunaomba tu waweze kutusapoti. Kwa mfano, sio kwamba ni viti tu, kuna vitu vingi vinahitajika katika hii shule. Kwa ujumla ukiangalia ndani ya kata mbili, kata ya Kemambo na kata ya Matongo, hii ndio shule kongwe. Kwa hiyo tusisahau, ina changamoto nyingi pamoja na walimu. Kwa mfano ukichukulia walimu wa sayansi kati ya 14 waliopo shuleni, mwalimu wa sayansi ni mmoja. Sasa hataweza kufundisha wanafunzi karibia 852 walioko katika shule hii wakaweza kukava somo la sayansi. Kwa hiyo sisi tunapenda serikali itusikie kilio chetu, ituletee walimu wa sayansi na wadau wengine waendelee kutusapoti katika mambo mbalimbali kama vitabu, kama viti na mapungufu ambayo yanaonekana katika hii shule. Kwa mfano haina umeme. Kwa hiyo tunaomba wadau wengine wajitokeze ili tuweze kufanya wiring na tuweze kuwa shule yetu iweze kuwa na umeme.
Ama hakika akufai kwa dhiki ndiye rafiki.
Nimefurahishwa sana na Friends of Nyamongo Secondary School. Wamezungumzia jambo moja ambalo kwa kweli nimeshangaa kabisa. Wanafahamu kabisa kwamba idadi ya walimu, na mimi nitaka nimuulize Bwana Paulo Bageni kwamba idadi ya walimu wapo zaidi ya 14, lakini mwalimu mmoja tu wa sayansi. Hawa wanaifahamu vizuri na ndio maana hamjakosea kuweza kuichagua Nyamongo Secondary School. Mheshimiwa Rais, najua unanitazama hapa kupitia PMP TV, lakini pia makamu wa Rais Mama Joyce Ndalichako nimekwisha kuomba hapo nyuma, basi hebu onesha hawa wameonesha nia, basi ni wakati wenu basi muweze kuchangia hawa watu na kuwasaidia kuleta bajeti kubwa inayotosha na kuweza kuisaidia shule ya sekondari Nyamongo, miongoni mwa shule za mfano zaidi katika wilaya ya Tarime na hapa eneo la Nyamongo, ambazo ni za serikali lakini zimejitahidi sana, mazingira mazuri na zinafanya vizuri. Basi ulikuwa nami Magesa Laurent Maro ambaye nimekuletea kipindi hiki tangu mwanzo mpaka mwisho kuijua Nyamongo Secondary School, lakini pia kuwafahamu Friends of Nyamongo Secondary School ambao wameweza kushiriki. Lakini pia kumbuka kuna wadau mbalimbali ambao wamechangia ambao Friends of Nyamongo Secondary School. Kuna Iroga Group, kuna kijiji cha Nyangoto, lakini pia kuna kijiji cha mjini kati ambao vimeweza kuchangia. Kuna wadau mbalimbali akiwemo Chichaki Group Company Limited, kuna Gokona Company Limited, kuna makampuni mbalimbali na watu binafsi ambao wameweza kujitoa katika kuchangia kupata haya madawati. Basi na wewe pia nikusihi, chochote chonacho changia Nyamongo Secondary Schools, wa support Friends of Nyamongo Secondary Schools. Kuna madaktari, kuna mainjinia ambao umeweza kuwasikia na wengine ni waandishi wa habari na watu mbalimbali waweza kusoma Nyamongo Secondary Schools. Ndio marafiki wanataka Nyamongo isonge mbele. Asante na kwaheri kwa sasa. Mimi ni Magesa Laurent.